Poa. Mbona umechoka sana?
Njaa.
Njaa.
Tuko muda mwingi hapa.
Pole sana bwana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Zungu.
Unaitwa Mungu. Hebu tuambie unatarajia nini kutoka kwa Mbowe hapa?
Vingi vingi, maendeleo tu.
Maendeleo. Asante sana bwana. Kundi la vijana wa bodaboda, lakini upande wa pili mtazamaji, ambao tunaelekea kwa sasa ndo kuna idadi kubwa ya wananchi ambao pengine wameweka kambi na wako huku kwa tangu majira ya asubuhi ya leo. Na ile eneo kuna maeneo mawili ambayo yanaonekana katika eneo hili. Kundi la kwanza ni la watu ambao wako ndani ya ukumbi, lakini kundi ambako ni ndani kwa Mbowe, lakini kundi la pili ndio ile ambalo nalitazama ambalo linahusisha wananchi wengi wa kawaida ambao wameweka kambi huku, na kutokana na kwamba kwenye mazingira ya kawaida kundi hili inawezekana wakati anahutubia wasiweze kumuona moja kwa moja. Kwa hiyo maana kinachofanyika, kuna skrini ambazo zimefungwa katika eneo hili ili kuonyesha kwamba yale ambayo yanaendelea waweze kuyaona kwa ujumla wake. Kwema,
Kwema.
unaitwa nani mamangu?
Naitwa Leokadia Donald Muso, nimetokea Kibaha mjini.
Unatokea wapi? Kutoka Kibaha mpaka hapa, nini matarajio yako?
Matarajio yangu ninataka nione Mheshimiwa Mbowe akiwa anachukua fomu yake na kurudisha. Ninaamini ni mwamba atatuvusha sehemu ambayo ni salama.
Unaamini Mbowe bado anatosha kuendelea kuwa mwenyekiti?
Anatosha kabisa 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 kabisa.
Kuna watu wanasema bana apumzike.
Hapana, tunaangalia utendaji wake wa kazi.
Ndio.
Ndio.
Asante sana.
Haya.
Hii ndo hali halisi na unaweza ukaona na taswira kubwa ambayo inaendelea katika eneo hili ambako idadi kubwa ya hawa wananchi ambao wamejitokeza. Tujaribu kuzungumza na baadhi ya wanawake na wanaume ambao wamefika hapa ili tuweze. Mzee wangu, heshima yako bwana.
Habari yako?
Salama, unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Maulidi Juma Kasumni, natoka kata ya Mkange, wilaya ya Bagamoyo, jimbo la Chalinze.
Kutoka wapi? Kutoka mpaka huku. Hebu tuambie unatarajia nini kutoka kwa Freeman Mbowe leo?
Leo mimi nimekuja kwa mwito wa mwenyekiti wangu wa chama taifa kwa kunialika kwamba tuje huku. Kwa hiyo tumekuja kufuatilia mwito wa mwenyekiti wetu.
Nini ambacho pengine unatarajia kusikia kutoka kwake?
Kwa kweli natarajia kupata mambo mazuri tu ya matamshi yake na alichotuitia sisi.
Ndio. Asante sana. Hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea kwa sasa ukitazama, na kwa mujibu wa maelezo ambayo yametolewa ni kwamba muda mfupi kutoka sasa basi Freeman Mbowe ataingia katika eneo hili na rasmi ataanza kuhutubia. Tunaelekea maeneo ya ndani, wajasiriamali pia wapo nao wakijaribu kufanya biashara angalau. Dada kwema, dakika moja, mambo, unaitwa nani?
Poa mzima. Naitwa Nitike Mwakapokela.
Kila sehemu ina fursa eh? Kulikoni? Mbona watu wanasema isingekuwa rahisi mpaka kufanya na biashara kabisa hapa? Unaona anakimbia dada yangu, lakini unaweza kuona wajasiriamali.
Nipo mwenyewe mjasiriamali mwenyewe ambaye ndio designer mwenyewe na ndio kila kitu yani.
Unaitwa nani?
Naitwa Yoram Setimbiala.
Ndio una design hizi nguo?
Ndio design hizi nguo na ndio mtaalamu mwenyewe ambaye nakaa kwenye kompyuta na design kile unachokiona. Mimi ndio mtaalamu ambaye logo zote chama kikitengeneza logo kinamkabidhi mtaalamu anaitwa Mbiela. Ndio maana unakuta hata CCM wenyewe huwa wanaiga huku.
Ndio wewe. Watu wanaweza kusema sio kazi rahisi kwamba tukio hili lilichukuliwa kwa udogo wake, lakini nyinyi mmetumia pia kama sehemu ya fursa.
Yes, mimi kila sehemu natumia kama fursa kama unavyoona, yani tunachangamka kwa sababu fursa ni pale ambapo unaiona afu unaichangamkia.
Ulijua kama kutakuwa na idadi kubwa ya watu hivi?
Sikutegemea, lakini kwa sababu nimefika na nikaona hivyo ndio maana ukuta nimechangamka kuja kuichangamkia hiyo fursa. Kama unavyoona napata maokoto hapa naendelea kuishi.
Umpata shilingi ngapi tangu asubuhi?
Hapa mpaka sasa hivi nimepata shilingi 85,000. Ndio kama unavyoona nina dakika kama dakika 3-4 hapa ndio nimepata hiyo hela, lakini nategemea hapa nitaokota maokoto ya kutosha hapa.
Kila la heri.
Kila la heri, asante.
Bana, hiyo ndo hali ambayo inaendelea. Kwa kama ulikuwa unachukulia kwa udogo, lakini watu mpaka wajasiriamali. Hili sasa ni eneo lile la ndani ambalo tuliokuwa tumekuonyesha muda mfupi uliopita wakati logistics zikiwa zinaendelea. Na tutazungumza. Mzee wangu wema.
Mikidadi Kitamu Msulwa.
Mwangalie huyu bwana hapo, unaitwa?
Naitwa Mikidadi Kitamu Msulwa.
Unatokea wapi?
Natokea Miono katika jimbo la Chalinze.
Kutoka Chalinze. Unatarajia nini kutoka kwa Freeman Mbowe?
Anatarajia uongozi bora.
Haya ambayo yanaendelea endelea haya mzee hayakutishi? Haya yanayoendelea endelea hayakutishi?
Yanaendelea yepi?
Ya kwamba kuna pressure kubwa, vita kubwa bana mwenyekiti na makamu wake.
Hiyo ukiwa kiongozi hayo lazima yakukute, lakini yasikuogopeshe. Msimamo uko pale pale. Kinachohitajika ndio kinachotakiwa.
Kwamba kuna mgogoro, kuna kutokuelewana, kuna masumbufu ni mengi, lakini uelewe kwamba kila panaposumbuka kuna jambo linalogombewa. Hilo ndio muhimu. Na yeye kamanda tunataka aendelee kushika uzi ule ule.
Lakini watu wanasema kwamba muda aliokaa una pengine sasa unatosha, nidhamu ya watu wengine sasa waongoze.
Hapana, kikatiba ya wenzake, hicho hakipingiki. Kwa hiyo akirudia tena kwenye kugombea, basi atakayemuona anafaa anapita sawa.
Kwa hiyo bado unaona wewe Mbowe bado ana msuli wa kutosha.
Wa msuli anao mwingi wa kutisha.
Asante sana mzee wangu.
Asante.
Ni mzee wangu kutoka kule Chalinze. Kutoka Hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea. Tutajaribu kupita pia katikati tukaone mazingira yanaendaje, makada na wanachama mbalimbali wa Chadema ambao wameendelea kuweka kambi katika eneo hili ili tuzungumze nao tusikie wanasema nini kama ambavyo hali ilivyo katika eneo hili na tuweze kusikia kauli zao. Mama kwema?
Wema, eh?
Tumwangalie huyu bwana hapa anakuangalia. Hai.
Habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce. Joyce.
Ah, umependeza.
Asante.
Unatokea wapi?
Kinondoni.
Kamanda sasa anaogopaje hivyo? Hai, inaendelea. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Glory.
Glory, unatokea wapi?
Natokea jimbo la Kinondoni.
Kutoka Kinondoni. Wa mjini kabisa.
Ndio. Kabisa.
Hebu tuambie umefika hapa kulikoni? Yani matarajio yako ni yapi?
Nategemea vitu vingi sana kutoka kwa mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Mbowe.
Kama vitu gani?
Tunahitaji kuona chama kinaimarika, kiko katika mikono salama yenye kuaminika, demokrasia ikitumika na haki ikitendeka. Chama chetu ni chama kikubwa sana, chama cha upinzani, kinahitaji mtu makini na hodari kama Mheshimiwa Mbowe.
Hii katika wakati huu ambao watu wanasema kwamba ni wakati wa kwenda kumpokea kijiti, wewe unazungumziaje?
Naona ni wakati mzuri maana demokrasia imetumika.
Unaona Mbowe anatosha kuendelea ama bado nafasi ya watu wengine?
Mbowe anatosha kuendelea miaka 5 tena, maana amekiheshimisha chama, amefanya mambo mengi ambayo ni kiongozi makini sana.
Kwa nini?
Kiongozi asiyekurupuka kwenye maamuzi yake, ni kiongozi ambaye anatenda mambo yake kwa kutathmini, kufikiri na kwa haki.
Kila laheri.
Asante.
Hiyo ndo hali halisi ya watu ambao na watazama mtazamaji, hadi unaona upande wa nyuma kabisa ambako idadi kubwa ya watu. Nakumbuka huu ni upande wa pili kati ya ule upande mwingine ambao tulioko ambako. Mambo, unaitwa nani?
Safi. Lilian Muro, natokea Kinondoni.
Lilian, unatokea wapi? Unatokea Kinondoni.
Ndio.
Kwa hapa ni watu wa Kinondoni tu eh? Mmekuja wengi eh?
Tumekuja wengi, sababu tunayo na nia tunayo.
Ipi sasa hii?
Mbowe mitano tena,
Amuoni sasa nyinyi ndio mnataka kuleta matatizo.
hatuna matatizo, kura zitaamua. Mbowe mitano tena.